Vita ya Goliati na Daudi, kabla hajaanza kurushiana mawe, alianza kumlaani kwa maneno ambayo unanijia wewe, nyama yako nitawapa kunguru wa angani. Yaani mtu anaanza maneno, ujue jinsi maneno yalivyo na nguvu. Mtu anakutizama kwamba wewe ndio wa kuolewa wewe. Wewe ndio wa kufanya biashara wewe. Huku kwenu hamna hata anaendesha basikeli. Wewe utaanzaje kununua Prado? Kwenu wenyewe hamna mtu aliyejenga nyumba ya maana. Wewe utaanzaje kujenga gorofa hiyo unayonieleza hapa sasa hivi? Maneno ya kukatisha tamaa. Maneno ni nyenzo au silaha inayotangulia kumnyong'onyeza mtu kabla ya tukio. Sio kama naeleweka?
Amen.
Neno linaweza likakutangulia kwenye biashara yako. Neno linaweza kutangulia kwenye ndoa yako. Na ndoa yako ikawa na matatizo mwanzo mwisho, au ikawa na furaha mwanzo mwisho. Biashara yako ikafanikiwa au isifanikiwe kwa sababu ya maneno yaliyotangulia. Lakini maneno yanaweza yakakutangulia ukawa mshindi pia. Sio kama naeleweka?
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bible inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Haiwezekani ukajiona ukanyamaza kimya. Kuna watu wanajiona na wanajisema jinsi walivyo. Mtu anasema mimi sitakufa maskini, mimi sitaacha kufika form 4, lazima nifike chuo kikuu. Lakini before hajafika chuo kikuu alizungumza. Kabla hujaoa kuolewa ulizungumza. Kabla ya kuzaa na kuwa na watoto ulizungumza. Before hujawa na biashara ulizungumza. So biashara yako na maisha yako ni matokeo ya kile ulichozungumza.
Amen.
Watu wa Moshi kama mnanielewa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Vile ulivyo today ni matokeo ya kile ulichozungumza kikakutangulia kabla hujaenda. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Jifunze kujitamkia maneno yenye nguvu na utakuwa mtu wa nguvu katika jina la Yesu. Amen. Wangapi wamenielewa ninachoongea?
Amen.
Kitu chochote kinaanzia rohoni. Niliwaambia maneno yanatawala ulimwengu wa roho. Mtu anaweza kumalizwa rohoni na huku nje ikaonyesha tu matokeo ya kile ambacho kimenenwa kwenye ulimwengu wa roho. Sema katika jina la Yesu. Haitoshi hiyo sauti. Sema katika jina la Yesu. Rudia tena katika jina la Yesu. Kila maneno yaliyotamkwa kwenye ulimwengu wa roho na kikao chochote na uchawi wowote na mtu yoyote nayafuta kwa jina la Yesu. Sema nayafuta kwa jina la Yesu. Nayafuta kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Nilikuwa nakueleza mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo pia maneno yake yana uhai, japo sio kwa kiwango cha Mungu, lakini yana uhai. Sema maneno yangu yana uhai. Rudia tena, sema maneno yangu yana uhai. Okay. Kama ulitamkiwa mauti, wewe unatamka nini? Kama ulitamkiwa kushindwa, wewe unatamka nini? Kushinda. Mchawi akitaka kukuloga leo hii, akifika pale kwa yule mganga, wanaongea, wanasema kuanzia leo Emmanuel ataoa lakini hatakuwa na uzao. Atafanya biashara lakini hiyo biashara haitakuja kufanikiwa. Kwa unakuwa ni mtu unayefanya biashara tu, lakini biashara yako haifiki mahali, haina matunda. Almasura wakati mwingine ule mtaji. Biashara ya kuchoka, kilimo cha kuchoka. Umelima miaka 50, miaka 40, miaka 30, lakini umeishia kulisha tu watoto na kusomesha, lakini hicho kilimo hakijai kuwa na tija kwenye maisha yako. Umefuga, lakini ile mifugo haina tija kwenye maisha yako. Kwa nini? Kuna maneno yalitamkwa mahali. Mimi nataka nikwambie kitu. Usipokuwa na hasira na situation ulionayo sasa hivi, huwezi kuomba kwa kiwango kile unapaswa kuomba. Kama ni mtu ambaye Na maisha ulionayo, hakuna hatua unaweza kupiga kwenye maisha yako.
Amen.
Unaweza ukaridhika na frame moja ya biashara, lakini kumbe Mungu alikuwa anataka uwe na supermarket.
Amen.
Mungu alitaka ufike mahali fulani.
Amen.
Lakini kwa sababu umeridhika, bado maisha yako yako vile vile. Yaani ukinunua nguo kubwa sana ni 50,000. Yaani hapo umepambana kwa sababu kuna mtoko wa kitchen party. Na siku hizi unajua kila mahali chochote kinachofanyika, hata kwenye msiba watu wanashona siku hizi. Unaweza kuwa umevaa nguo lakini umekopa 10,000, yani umetafuta kwenye biashara yako namna ya kushona ile hela umekosa. Na unaomba, ukianza kunena hapa malaika wenyewe wana surprise. Wanasema wow. Lakini nothing ambacho kina happen kwenye maisha yako. Siku moja niliwahi kukuambia, kinachokushinda wewe tafuta aliyekiweza. Hamjanielewa watu wa Moshi?
Amen.
Nasema kinachokushindwa wewe au ulichokishindwa, tafuta aliye juu yako aliyekiweza. Mwende pale mwambie hivi fulani, ulishindaje hapa? Akwambie nilifanya 1 2 3 4 5. Ukija kwa Pastor Malisa, mimi nitatamka neno kwenye maisha yako. Ile neno litakuvusha katika jina la Yesu. Iwe ni biashara inaweza ikawa na uhai tena. Iwe ni ndoa inaweza ikawa na uhai tena. Iwe ni elimu ya watoto wako inaweza ikawa na uhai tena. Lakini lazima utamke katika jina la Yesu. Sema kuanzia leo. Natamka. Maisha yangu yakawe na uhai tena. Katika jina la Yesu. Sema amina kubwa.